Wote si tumebadilika, naweza.
Ni miaka 10 gerezani tangu alipohukumiwa Juni 25, 2004. Mwanamuziki nguli wa dansi nchini Tanzania Nguza Viking afahamikaye kama Babu Seya na mwanawe Johnson Nguza ambaye ni PAPII Kocha wametoa watu machozi kwa mara nyingine,
Ona jinsi wafungwa tulivyobadilika.
wakitumbuiza na kukumbushia enzi zao kwenye sherehe ya siku ya magereza nchini iliyofanyika katika chuo cha maofisa magereza Ukonga jijini Dar es Salaam. Wanamuziki hao walitoa burudani ya kihistoria mbele ya mgeni rasmi, Waziri wa Mambo ya Ndani Mathias Chikawe, Kamishna wa magereza nchini John Minja na mkuu wa magereza ya Namibia Raphael Tuhafeni Hamunyela.
Magereza anatufundisha sisi wafungwa wote si tumebadilika, naweza. Magereza wanatufundisha sisi, magereza wanatufundisha sisi wafungwa wote si tumebadilika, mnaweza. Ona jinsi wafungwa tulivyobadilika.
Tukijikumbushia Juni 25, 2004, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam iliwatia hatiani Babu Seya na wanawe Papii Nguza Mbangu na Francis Nguza kwa kupatikana na hatia ya ubakaji na unajisi wa watoto.
Ona jinsi wafungwa tulivyobadilika. Jakaya Kikwete utusamehe,
Wanamuziki hao ambao wanatumikia kifungo cha maisha waliimba wimbo ambao uliwahuzunisha wengi na kuwatoa machozi kutokana na ujumbe uliomo katika mashairi hayo. Sehemu ya mashairi hayo ilisema: magereza si sehemu ya mateso, bali ni sehemu ya kujifunza na kurekebishwa. JK, tusamehe, tumejirekebisha. Mgeni rasmi Chikawe, tuombee kwa rahisi atupe uhuru wafungwa wote, tumejifunza. Hata Petro alimkana Yesu mara tatu, lakini alisamehewa. Sembuse sisi, kwani ni kipi tulichokosa sisi?
wakituelemea sisi.
Habari hii imeletwa kwenu na Haruni Sanchawa, Gabriel Ngosha na Makongoro Oging. Msomaji wako ni mimi Kitundu Jonathan. Endelea kutazama Global TV Online kwa mengi zaidi.
Zingatia haki za binadamu.